Umepataje uwezo mkubwa sana wa kuweza kufundisha somo la mahusiano na likawavuta watu wengi mpaka sasa hivi?
Kwanza nafikiri ni neema tu ya Mungu. Najua Biblia inazungumzia kuhusu karama na karama hizi zinatolewa kadri Roho Mtakatifu anachagua ampe nani. Kwa hiyo Mungu aliweka karama hii ndani mwangu ya kufundisha hasa katika eneo hili la ndoa. Kuna wengine amewapa ya uinjilisti, kuna wengine amewapa ya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa ni neema na ya Mungu kuchagua kunipa hii karama ya kuweza kuwafundisha na mzigo pia wa kuweza kuwafundisha watu hasa katika maeneo yanayohusiana na mahusiano kabla ya ndoa na wakati wa ndoa, na hata pia kudili na changamoto za wanandoa wakiwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Kwa hiyo naamini ni neema ya Mungu na mzigo ambao ameuweka. Unapokuwa na mzigo, Biblia inasema nitawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Kwa hiyo kama kuna agizo fulani ambalo Mungu amekuasaini, anakupa na uwezo, anakupa na mafunuo na vitu kama hivyo. Kuna vingine wanaweza nikawa nimepanga kabisa naenda kufundisha hivi, na vingine nakuwa sijavipanga kabisa kuvisema, lakini nikifika pale napata ufunuo, napata maneno pale pale ambayo hayako kwenye notes, lakini Mungu anakuwa ameyaleta kwa kusudi la kuponya wale wanaosikia au wale watakaoyasikia.
Kuna swali gani gumu ambao uliwahi kulipata kwa watu ambao wapo ndani ya mahusiano, inaweza kuwa ni mahusiano ya kawaida au mahusiano ya ndoa?
Swali gumu ambalo kwangu limekuwa ni changamoto sana hasa kwenye ndoa ni pale ambako unakuta wanandoa walioana alafu mmoja au wote wakaingia kwenye mahusiano na watu wengine tena huko nje ya ndoa na wakafanya tena ndoa. Na kesi gumu ambayo imenikuta katika zote ni ile ambayo mwanamke aliolewa na mume ambaye tayari alishaoa mara nne na kote huko ameoa kwa ndoa. Kwa hiyo ana vyeti vya ndoa, mume ana vyeti vya ndoa vinne, alidanganya huku hajaoa akaoa, akaenda mkoa mwingine akadanganya hajaoa akaoa, akadanganya huku hajaoa akaoa. Sasa akaja kwa huyu ambaye ni client wangu, naye akamdanganya akamoa, amezaa naye watoto akijua ni mume wake. Kuja kugundua anakuta ana mke pale, ana mke na kila mmoja anampenda, hamna anayetaka kumwacha. Huyu hataki kumwacha, wale wale wengine hawataki kuacha, na wala yeye hataki kuwaacha, lakini pia anataka asaidiwe abadilike. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kesi ngumu ambayo nilikutana nayo, changamoto katika changamoto mbalimbali ambazo nakutana nazo kwenye kazi hii.
Kesi hii uliwezaje kuifanyia kazi na ikawa imeisha?
Kwa sababu ni kesi bado iko inafanyiwa kazi, yani haijaisha. Ni tatizo ambalo kwa sababu unajua unapokuwa umeoa zaidi ya mara kadhaa na huyu mwanamke sasa ni kama anasema either kama huyu ana akili, kama kweli ana wake wengine, mimi niwaachie hao na mimi nikaolewe sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta ni kesi ngumu kwa sababu tayari ana ndoa, ana cheti, ana agano ambalo tumefanya kanisani, na ili aweze kuruhusiwa aoe, aweze kuolewa tena, lazima kuwe na taratibu ambazo zimepitia hapo. Mahakama lazima iwe imehusika, RITA lazima iwe imehusika kufuatilia vyeti vile vya ndoa. Kwa nini walitoa cheti cha pili wakati mtu tayari alikuwa na ndoa? Kwa nini haikuchunguzwa? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea hapo ambavyo sio vyangu tu peke yangu, vingine vinahitaji, vinahusisha sheria, vingine vinahusisha makanisa yote yaliyofungisha hizi ndoa, familia zote za huyu mtu zilikuwa zinafahamu maisha yake, kwa nini walikuwa wanamruhusu anaoa tena wakati wanajua ndoa ya kwanza haijavunjwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo bado vinaendelea na ni kesi ambayo bado iko mezani kwangu, naendelea kuifanyia kazi.
Changamoto gani kubwa ambayo unaipata katika utoaji wa mafundisho ya mahusiano au ndoa?
Changamoto kubwa sana ambayo naipata ni kwanza ni hitaji kubwa sana la watu, na ni hitaji ambalo Mungu ananitumia kutoa majibu yake kwa watu mbalimbali, nao wasaidia wengi sana wanapona na kufunguliwa. Kwa hiyo changamoto ni kwamba ninapata watu wengi wanaohitaji msaada wangu au mafundisho yangu au ushauri wangu kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao, lakini nakosa huo muda. Kwenye simu yangu nina zaidi ya message 10,000 ambazo sijazisoma. Huku kwenye message za WhatsApp, huku kwenye message za kawaida unaweza ukapata message kwa siku 1,000 ambazo unakuta message moja naweza nikaja kuijibu labda hata mwezi umepita na message nilitumia long time ago, kwa sababu sina huo muda wa kuweza kusema Hata kama na nia, lakini ratiba ni nyingi, mambo ni mengi, kanisa linanisubiria, nina huduma ya kupeleka injili vijijini, nina huduma ya kufundisha makongamano, natakiwa pia nipate muda wa utulivu. Haya mafundisho lazima nijitenge, niandae kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo wakati huo wasikilizaji hawaelewi hayo. Ninafanya vipindi vya radio katika stesheni 29, radio station 29 pamoja na televisheni 6, na kote huko wanasikia, wanarusha namba yangu ya simu. Niko kwenye media, kwenye social media, kuna millions of people ambao wanasikiliza, wanatuma message, wanataka maswali na I wish, yani nakuta swali najua sasa namna ya kulijibu, lakini huo muda wa kulifafanua mpaka kumsaidia huyo mtu unakuta sina. Kwa hiyo wachache nao weza na wamudu, wengi nao shindwa na shindwa, na wengine wanakuwa hawanielewi, wananilaumu kwamba wewe unalinga, unafanya nini, lakini kumbe unakuta yale yaliyonisibu, yanayonikabili ni mengi na sina muda wa kufanya. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kwangu ya kuwahudumia watu ni wengi, lakini niko muda hautoshi na siwezi kuwafikia wote kwa mara moja.
Unatengaje muda wako kuwahudumia wadau wako au wasikilizaji wako, watazamaji wako na hata wale pia ambao wanakuuliza maswali?
Nina muda maalumu. Kwa mfano nikija maeneo ya Arusha kama huku siko busy sana kama ambavyo nakuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna wakati naporudi nyumbani au hotelini nakuwa na muda wa kutosha, nasema hebu ngoja nipitie muda. Wakati mwingine nikiwa kwenye ndege ndio muda mzuri sana huwa napitia message za watu nazisoma, baadaye nikiingia hewani zinawafikia majibu yao. Wakati mwingine nikiwa nchi za nje nakuwa na muda mrefu wa utulivu, kwa hiyo napitia message nyingi na kuzisoma, na wale wanaohitaji kupigiwa simu nawapigia na kufanya namna hiyo. Kwa hiyo ninatafuta muda at least kuweza kufanikisha kila kitu, kwa sababu kila kitu kinanihusu na lazima nikihudumie. Wasikilizaji wananihusu, kanisa linanihusu, watazamaji wananihusu, familia yangu inanihusu, na kwa hiyo kila jambo najaribu kulipanga kwa wakati wake ili kila mmoja angalau aweze kupata at least kinachomhusu.